Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Sports Update hii leo, na taarifa ikufikie tu, kipa Beno Kakolanya amesaini rasmi mkataba miaka 2 kuitumikia Simba kuanzia msimu ujao. Kakolanya ambaye sehemu ya msimu uliopita aliitumikia Yanga kabla ya kuafikiana na klabu yake hiyo ya zamani kuvunja mkataba, sasa atakuwa mali ya Simba. Mgogoro wa Kakolanya na Yanga ulitokana na madai ya malipo ya fedha kabla kipa huyo kujiondoa katika kikosi hicho ambacho kocha wa Yanga Mwinyi Zahera aliamua kumtimua na kugoma kumrejesha. Kakolanya sasa amesaini mkataba huo na Simba akiwa mchezaji huru, huku Simba akinufaika na vita ya kipa huyo na Zahera. Usajili huo una maana kwamba sasa Kakolanya anakwenda kupigania namba na kipa namba 1 wa Simba na timu ya taifa Aishi Manula. Wawili hao ndio waliokuwa makipa wa Stars wakati Kakolanya akiwa na Yanga, ambapo sasa kama Simba kupitia benchi lake la ufundi litaendelea kuwa na maamuzi ya kumtumia kipa namba 1 katika mechi nyingi, huenda wawili hao mmoja akapoteza nafasi ya kuwa timu ya taifa. Hata hivyo, kwa hali inavyoendelea kupitia usajili huo, ni wazi kipa Deogratias Munishi Dida akakimbia timu hiyo kutokana na Manula tayari amesaini mkataba wa kuendelea kuiongoza timu hiyo. Hatua ya Dida kuondoka itatokana na kipa huyo kukosa uhakika wa kupata nafasi kufuatia msimu uliopita kupata mechi chache, ingawa pia alifanya vizuri katika mechi alizocheza. Dida amemaliza mkataba wake na Simba na habari za ndani zinasema mabosi hao hawana mpango wa kumwongezea mkataba. Simba ambao kwa sasa wameanza usajili kwa wiki nzima wakiwa wanatambulisha mchezaji mmoja mmoja. Mpaka sasa wachezaji ambao wamesaini ni kapteni wa timu hiyo John Bocco, golikipa namba 1 Aishi Manula, Jonas Mkude na hii leo kutangazwa kwa Beno Kakolanya kujiunga na timu hiyo. Na bado usajili huo unaendelea kwa timu hiyo ya Simba kutokana na maelezo ya mtendaji mkuu wa klabu hiyo Crescentius Magori. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.